Baltazari Engonga, huyu jamaa amekuwa maarufu sana kwa upande wa Afrika na duniani kiujumla baada ya zile video zake 400 kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinahusiana na kurekodi na wake wa viongozi mbalimbali nchini kwake. By the way, huyu jamaa leo alikuwa ni naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha huko Equatorial Guinea. Sasa amehukumiwa kifungo cha miaka 18 gerezani kwa kesi ya ubadhirifu wa fedha za umma. Tujikumbushe kwamba huyu jamaa alikuwa ni kiongozi mkubwa kidogo. So hukumu leo imetolewa siku ya Jumatano, Julai 2 mwaka 2025, ambapo Mahakama Kuu ya Malabo ilibaini kwa Baltazari Ebang Engonga ameiba zaidi ya bilioni 1, ambapo ni sawasawa na dola milioni 1.5 kutoka kwenye mfuko wa umma. Upotevu huo mkubwa wa fedha za umma ulithibitishwa kupitia ukaguzi wa miamala za kibenki, akaunti za ofisi za kigeni pamoja na mikataba hewa aliyosaini mshikaji Baltazari alipokuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la umma la utafiti wa fedha. Lakini pia mashtaka hayo yalijumuisha hukumu maalum ya miaka 8 kwa kosa la ubadhirifu wa rasilimali za umma, kutumia ofisi ya umma kwa manufaa binafsi, ikiwemo kufanya ngono ndani ya ofisi, kwa sababu zile video ambazo yeye jamaa alirekodi zilikuwa ni ndani ya ofisi. So jamaa amefungwa miaka 8 kutokana na kosa ambalo amelifanya, pamoja na kutumia madaraka yake vibaya kwa kuwalaghai wanawake waliokuwa chini ya usimamizi wake ili wafanye naye ngono. Inaripotiwa kwamba baadhi ya wanawake hao walikuwa ni wafanyakazi wa moja kwa moja ofisini kwake na wengine walikuwa wanatafuta ajira au kupandishwa vyeo. Baada ya kukamatwa kwake mwezi Oktoba 2024, zaidi ya video 400 za ngono zilivuja. Jamaa ana hatari sana. Zilivuja mitandaoni zikionyesha vitendo vya fedheha vilivyofanyika ndani ya ofisi na nyumbani kwake. Baadhi ya video hizo zilihusisha wake wa viongozi wakubwa wa serikali, wanaharakati mashuhuri na watu maarufu nchini Equatorial Guinea. Sasa taarifa zaidi zinaeleza kwamba Engonga alitumia mtandao wa wanasiasa na wafanyabiashara wakubwa kuficha video hizo kwenye miradi bandia ya maendeleo na akaunti za ng'ambo. Uchunguzi ulioendeshwa kwa ushirikiano na Interpol na mashirika ya kimataifa ya udhibiti wa fedha uliweka wazi mtindo wake wa wash wash, akitumia miradi ya jamii kama pazia la kutakatisha fedha. Hukumu hii imekuwa gumzo nchini humo na Afrika kwa ujumla, ikiibua mjadala mpana kuhusu uwajibikaji, udhalilishaji wa kingono kazini na matumizi mabaya ya uongozi. Sasa Baltazari ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa rais wa Equatorial Guinea, na serikali sasa imeamua kufunga kamera za usalama katika ofisi zote za umma ili kuzuia matukio kama haya yasijirudie. So baada ya hii issue kutokea, serikali ya Equatorial Guinea ikaamua ikasema basi sio mbaya, ili kuzuia mambo yasiendelee kutokea, basi ngoja tufunge kamera kwenye kila ofisi za umma kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei tena, au kama yakitokea basi tuyaone na tuyashughulikie kwa muda mfupi baada ya kutokea. Sasa maswali ni kama ifuatavyo kwa wewe mtazamaji. Je, unadhani hukumu ya miaka 18 ni haki au ni adhabu kali mno? Je, si kwamba wale alioshiriki nao ngono walikuwa ni watu wazima na walikubali kwa hiari yao, kwa nini wahukumiwe yeye peke yake? Kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya watu ambao walikutana nao ni wenyewe, unaona kabisa kulikuwa na willing kutoka kwa wale watu na walikuwa ni wake wao. Kwa mfano kwenye hii chaji yake moja amesema kwamba aliwatumia wale wanawake kingono kwa sababu ili awapandishe vyeo au wapate kazi. Lakini tunakumbuka kwenye zile video ambazo jamaa amerekodi nazo, ilikuwa ni wake wengine walikuwa ni wa viongozi wakubwa, so tayari walikuwa na vyeo au tayari pia walikuwa na kazi, kwa sababu wanaume zao walikuwa ni viongozi wakubwa nchini kule. Kwa maoni yako, sio kwamba mshikaji anaonewa. Je, unasemaje kuhusu hatua ya serikali kuacha kuwagusa wale alioshirikiana nao kingono ndani ya ofisi za umma? Mimi ni hayo tu. Dondosha maoni yako hapo chini ili uniambie, je, unadhani ni sawa wale wengine ambao wameshirikiana nao kingono kuachwa? Mimi ni Tony, nikukumbushe tu tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV, lakini pia kuna kitufe hapo chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza subscribe hapo, alafu mambo mengine yaende. Bye bye.